Kampuni ya Tigo Zantel kwa upande wa Zanzibar imesema inatarajia kufanya maboresho ifikapo tarehe mosi ya mwezi ujao ya huduma mbalimbali kwa wateja ikiwemo vifurushi vya simu pamoja na mtandao wa network kwa spidi ya 4G katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Zanzibar, ndugu Azizi Saidi Ali, ameyasema hayo huko ofisi ya mkoa wa Tunguu wakati alipokutana na viongozi wa mkoa huo kwa lengo la kujitambulisha kufuatia kuungana kwa kampuni ya Zantel na Tigo katika utoaji wa huduma kwa wateja. Amesema hatua ya kuanza maboresho ya mtandao wa network itafanyika mara baada ya kuwasili kwa vifaa nchini na wataanza maboresho hayo kwa mkoa wa Kusini Unguja katika minara yote. Hivyo amewataka wateja kuwa tayari kupokea na kufurahia mabadiliko ya huduma hizo.
Ya tatu ambayo yanafanyika ni uwekezaji. Uwekezaji mkubwa ambao unaendelea kufanyika. Tumekwama kidogo kwa sababu bidhaa zetu bado hazijafika, zinasubiri kuingia kutoka bandarini, lakini tunategemea kuanzia tarehe mosi mwezi wa 4 kuna uwekezaji mkubwa wa mtandao network katika maeneo yote ya Unguja na Pemba, na tumeipa priority mkoa wa Kusini Unguja, kwani mkoa wa kwanza kuanza kufanyiwa modernization na kuweza kupatikana network kwa kuanzia mwezi wa 4 mwaka 2023. Kwa hiyo pia ni taarifa muhimu kuifikisha kwenu ili kujua kwamba sasa mtandao wetu utakuwa umeboreshwa kuanzia tunategemea mwezi wa 4 kama ikiwa vifaa vitafika kama tulivyotarajia. Tunategemea vifaa vyetu kuingia tarehe 25, kama ikiwa vitaingia tarehe 25, tarehe mosi mwezi wa 4 itaanza. Ikiwa kama itakuja zaidi ya hapo, tutaanza tarehe 15 mkoa wa Kusini Unguja. Kwa minara yote ambayo ipo katika mkoa wa Kusini Unguja itaboreshwa kuwa na network mpya kabisa ya speed ya 4G ambayo speed yake haitapungua 60 na.
Aidha, amelitaka jeshi la polisi kutoa mashirikiano ya karibu na kampuni hiyo katika masuala mbalimbali yakiwemo ya kudhibiti vitendo vya kihalifu na majanga mengine yanayoweza kujitokeza. Nao viongozi wa wilaya ya Kati na Kusini wamesema kukamilika kwa maboresho ya huduma kwa kampuni hiyo itasaidia kuondosha tatizo la ukosekanaji wa huduma za mawasiliano kwa baadhi ya maeneo ya mkoa huo ikiwemo Michamvi na Jozani.
Chumbani kwake, alimradi yale mawasiliano yanakuwa hayako mazuri. Si Michamvi tu, hata ukipita hapa baina ya hii Jozani na Kitogani napo, halikadhalika hata Kibuteni na Kizimkazi, kuna maeneo mawili matatu hivi yana shida kubwa tu ya mawasiliano, hususan Zantel. Sijajua mitandao mingine, kwa vile mimi ni mtumizi mkubwa wa Zantel, ndio shida nayo naipata na wenzangu pia, na malalamiko yashafika mpaka ofisini kwangu. Sasa leo nimepata fursa hii, kwa hiyo nimeona bora niyalete hapa. Sasa kama kuna taratibu basi zifanyike as soon as possible, ili mradi jamii ya wananchi wetu waondokane na hii changamoto.
Kwa hivyo mimi niwaombe kama alivyozungumza katibu, waiweke wazi CSR, inaonekana tu wengine wanaitumia mjini sana kuliko vijijini, na kila pahali wateja wapo na wateja wa vijijini wanatumia sana, maanake watu ambao wanahamisha fedha basi ni watu wa vijijini zaidi kuliko mjini.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashidi Hadidi Rashidi amezisifu juhudi za kampuni hiyo kwa kuona umuhimu wa kuboresha huduma kwa wateja, huku akiwataka kuangalia uwezekano wa kutumia faida katika kusaidia sekta za kijamii ikiwemo elimu, afya kama zinazofanya taasisi nyingine.
Kwa tukiona kwamba Tigo Zantel huko nyuma ilikuwa mmekaa tu, hasa Zantel, Tigo siwezi kusema Tigo, Zantel ilikuwa mmekaa tu, hamuiangalii jamii, hamuangalii shughuli ambazo zinafanyika katika mikoa, jambo ambalo lilikuwa linaturudisha nyuma sana. Mpaka mikoa ilikuwa tunashangaa, hii Zantel ikoje? Ilikuwa haisaidii lolote. Tuna shughuli za mwenge mfano zinakuja, ukiendea Zantel wanakuambia hatuna budget. Ilikuwa tunavunjika moyo sana sana katika suala hilo. Halmashauri pekee yao ndio waliokihangaika kusaidia namna gani ya kusaidia ili kuendeleza shughuli za kijamii. Nyie mna kitu kikubwa, sisi tuko tayari kushirikiana nanyi, lakini lazima muangalie hilo namna gani ya kukaa pamoja na serikali za mikoa na wilaya ili tuweze kufanikisha. Hii ni biashara nzuri, hii ni taasisi ambayo kwa kweli tunaitegemea sana kutoa huduma. Nyingine ambalo ni muhimu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.